Huyu ni Juma Mwamba, shabiki na mwanachama wa Young Africans, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yametokea katika msimu mzima wa ligi kuu ya mwaka 25 26 na yale yaliyojili kwa kipindi cha hivi karibuni. Juma Mwamba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Niko vizuri, upo vizuri?
Ni kabisa.
Amani kabisa.
Jumatatu tulivu, alhamdulillah. Mambo ni mengi, kikubwa tunamshukuru Mungu. Mambo yameenda kama yalivyoada, lakini taarifa ni nyingi. Sisi tunaanzia wapi shehe wangu?
Tuanzie kwa Jamali Bakhresa ambaye ametoa malalamiko makubwa sana kuhusu waamuzi na kuhusu mamlaka zenyewe zinazosimamia mpira wetu, na wamesusa medali pale bara baada ya kutamatika kwenye mchezo ule wa fainali ya CRDB Federation Cup ambayo Simba amekuwa bingwa wa msimu 25 26. Kauli za Jamali Bakhresa zina uzito na zinapaswa kupewa tafakuri.
Mimi naungana naye na kauli yake na uzito na ina mashiko, japokuwa imechelewa sana kwa sababu amekuja kuiongelea mwishoni mambo ya sha. Tunasema wimbi la nyuma tena boti hawezi kupindua. Umenielewa bwana? Lakini kauli na mashiko sio ya kubezwa, ni ya kufanyiwa kazi na kuangalia ni jinsi gani, kwa nini ameongea vile. Mimi niseme niliwahi kuongea mwanzoni kwamba Azam ameleta chachu. Maana ni timu changa imeanzishwa 2008 ukiangalia, lakini imeleta chachu kubwa. Mafanikio ambayo yako nayo, ni timu ya kwanza ambayo imepata uwanja kuliko sisi ma legend. Umeona bwana, ni mambo mengi ambayo Azam amefanya yanapaswa kuigwa. Umenielewa bwana? Kwa nini nimesema hivyo? Azam kuna vitu vingi anavyo, umeona bwana, lakini sehemu gani anaferi au anaferishwa? Ukiangalia katika marathon ambayo tunafanya kwenye ligi, anakuwa anatupa chachu kubwa sana. Kuna muda unakuta kweli anaferishwa, lakini kuna muda anaferi mwenyewe. Tulikuwa tunazungumza zamani kwamba wapi anapoferi, kwa sababu facility zote anazo, hela anayo, anaferi nini? Watu wa mpira alikopo hana. Sasa hivi kidogo anajitahidi kuwa na watu wa mpira, lakini amegundua anaferishwa wapi? Umeelewa bwana? She yule mzee nikwambia alichokiongea, japokuwa amechelewa, lakini sio cha kubeza, kwa sababu kuna mada za rushwa hapa kati. Umeona bwana, kuna mada za maelekezo kupitia marefari. Wewe kama wewe mwandishi, hata wewe mwenyewe ukiangalia, ukifanya assessment kama wewe, unaona kabisa game hii ina maelekezo. Umeona bwana, game hii ina hujuma, game hii ina fitina. Umeona bwana, mambo yanayotokea kwenye ile game iliyopita, ukiangalia kuna vitu vingi pale, ukifanya analysis unaona kabisa Azam kuna sehemu kweli kaferishwa, na ndio maana mzee kafanya maamuzi yale. Kwa hiyo hoja aliyotoa mzee, malalamiko aliyotoa mzee sio ya kubezwa hata mara moja, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, vitu vingi vimeonekana na vifanyiwe kazi. Kuna game zilifanyika mpaka wakaletwa waamuzi wa nje na kila mtu akuleta lawama. Kwa nini mpaka wameleta waamuzi wa nje? Umeona bana, kwa sababu ya malalamiko ya marefari. Kuna marefari walifungiwa, kuna marefari wamepigwa faini. Kwa nini wamepigwa faini? Kwa sababu hoja zinaonekana na matukio yanaonekana kabisa, hili sio, hili ndio. Hili limetafsiriwa sheria 17, hili sio. Kwa hiyo mzee hoja yake na mashiko, umeona bana, na ifanyiwe kazi.
Walipaswa kususa medali ambazo zimeandaliwa na mdhamini wa mashindano yale.
Hususan ni utovu wa nidhamu, umeona bana, wangepokea tu binafsi kwa rai yangu mimi wangepokea, lakini alichokizungumza ndicho kifanyiwe kazi, kwa sababu unaposusia hata FIFA na CAF wana sheria zao ambazo unaweza kujikuta nao na unapigwa faini vile vile au kufungiwa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni utovu wa nidhamu. Ingekuwa tu ni maneno yale yale, umeona bana, basi angefanyiwa kazi. Lakini huwezi kulaumu sana kwa sababu inapokuja swala la hasira au na nani, mambo kama haya yanatokea. Tuliona hata Senegal na Morocco kipindi kile. Watu mpaka walitoka uwanjani, lakini Mane alivyoenda kuongea nao basi wakamuelewa wakarudi. Umeona bana? Lakini inakuwa inaita ni utovu wa nidhamu kwenye football. Yeah.
Vipi kuhusu kauli za Jamali Bakhresa? Pengine tumeshuhudia watu wa michezo wakizungumza kauli kama hizo na wakikutana na rungu la kamati ya maadili. Pengine tutarajie na yeye anaweza akafungiwa asishiriki michezo kwa muda fulani kulingana na yeye kuzungumza kwa uwazi.
Sasa hilo ni kosa lingine, sababu hata hiyo kamati nayo ina matatizo vile vile. Hiyo kamati ya masaa 70 na ngapi ina matatizo. Kuna mambo mengi wamekosea hapo nyuma nao wamevumiliwa vile vile. Umeona bana? Ndio yote tunawasema baba wa mpira, kwa maana TFF ina vitu vingi vya kufanya ili kuwa sawa na kuondoa hizi nani mikanganyiko ya watu na kuweka sawa, kwa sababu football watu wanapenda, umeona bana, na watu wanaifahamu. Nikupe mfano mmoja ambao umetokea nyuma hapo. Swala la aibu kabisa lilitokea kwa shirikisho. Ili hatuchezi, unaikumbuka ile?
Naikumbuka vizuri.
Ile itakuwa nani president pale aondoke.
Atuke
Ang'atuke kwa sababu yeye ndo baba. Umeona bwana, kama watu wako wameboronga utakuwa lakini busara imelindwa, wametoka watu ambao mzee Mguto na nani yule. Lakini kwa nini wametoka?
Almas Kasongo
Kwa nini wametoka? Yaani kama imekuwa kama ni mbuzi wa kafara. Umeona bwana, Yanga amesimamia misimamo yake mpaka president ameingilia kati, achukueni hatua ili wananchi waione hiyo hatua, then watu wawe huru. Umeona bwana, lakini itakuwa president ndo atoke pale kwa sababu yeye ameshindwa kujitathmini. Kwanza alikuwa na kauli ambazo sio za kifootball. Wewe unafuatwa na waandishi, unaambia bwana mambo yanatokea 1 2 3, yeye inakuwaje? Wewe kama president toa rai yako na maoni yako kuhusu nani mambo yakae sawa. Unasema oh, kama wataki wakacheze sinema. Unaikumbuka hiyo kauli? Aliongea president kabisa. Umeona bwana, sasa sio kauli, ilibidi yeye ndio awe responsible katika lile. Lakini mwisho wa siku kafara imeenda kwa watu wengine. Na kilichofanyika watu wakalizika, tukacheza, basi kila mtu akawa na amani. Kwa hiyo hata nani hoja aliotoa mzee Jamali, umeona bwana, ina mashiko 100%. Usikimbilie kumhukumu mtu, angalia alichokizungumza. Je, kina tija kwenye football? Mzee kaonewa yule kwa sababu amewekeza hela nyingi kwenye timu yake, lakini anaona kinachofanyika ni tofauti na nini, ni hujuma tupu. Umeona bwana? Kuna mambo tukiyasema yanatokea kwenye ile game. Umeona bwana, kuna kama ile issue ya penalty pale, ukiangalia hata wewe kwa nini siwe penalty? Mambo mengi tu ukiangalia unaona kabisa kuna kama viashiria vya rushwa au maelekezo fulani ambayo yako sahihi. Sasa ukikimbilia kumhukumu wakati mtu ametoa hoja ina mashiko na unatakiwa uitafakari uifanyie kazi, wewe utakuwa mtu wa ajabu.
pengine alikuwa jukwaa sahihi kutoa hoja zake, kwa maana ligi inapokaribia kuanza, vilabu na wadau mbalimbali hushiriki kuandaa kanuni na kupitisha kanuni gani ambazo zitatumika katika msimu mzima.
Yes, alikuwa sahihi kwa sababu nimesema kwanza amechelewa kwa sababu mambo yanayofanyika katoa kauli jioni kabisa, kwa sababu ukiangalia kama ingetokea mwanzoni na mambo yamefanyika katikati hapa mengi tu, na mtu kama yule ana sauti kubwa kwa sababu ana sauti kwa maana yeye ni tajiri. Umeona basi, mimi kama wewe, kwa sababu ukiongea mtu kama yule kauli yake inakuwa very controversial, kwa sababu kaizungumzia timu yake, kazungumzia uwekezaji wake, kazungumzia hasara anazozipata kupitia timu yake. Kwa hiyo angeongea mwanzoni, nafikiri kuna haja ya kufanya amendment na kurekebisha baadhi ya sheria ili tuondoe huu mkanganyiko kwa watu na wawekezaji. Yeah.
Tumeshuhudia Juma paredi la mabingwa wa msimu 25-26 Young Africans siku ya Jumamosi. Lakini jana siku ya Jumapili tumeshuhudia paredi la FA pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Mimi napenda kuliita comeback.
Come back.
Wamefanya comeback pale Jangwani. Kwanza unalizungumziaje comeback ya Simba pale Jangwani?
Kwanza niwapongeze, lakini pongezi zangu kubwa sana nipeleke kwa Ahmed Ally. Unajua yule jamaa mimi nampenda sana. Because ameipambania timu kwa kiasi kikubwa sana. Ilifika hatua mpaka anajaribu kuongopa, lakini timu wapi? Yaani sasa unakiremba kitu ambacho si cha kweli, wewe unakipa kweli. Umeona bana? Ameingia Simba kutoka Azam nilisema, umeona bana, muda mrefu, umeona bana, hakupata taji lolote na amejitahidi sana kuisemea timu kwa kadri ya uwezo wake. Umeona bana, hakupata kitu. Kwa hiyo ili kombe mimi nilipeleke kama dedication kwake, kujipongeza kidogo, ndio maana ukuta alilia. Umenielewa bana? La pili tuje kwenye paredi lao. Umeona bana? Ni kama kinachoanza kimeanza tu mzee. Ukifanya cha pili na maana kinakuwa kama ume duplicate. Umeona bana? Paredi lilikuwa juzi bana. La machampion. Umeona tumesimamisha mji, tumesimamisha shughuli za kiuchumi. Umeelewa bana? Hii ya juzi ni kama copy. Umeona bana? Ndio maana ukuta wamefanya mambo ya kipumbavu, wamekuja pale, wamefanya waliofanya, umeona bana?
Chimba dawa.
Wamechimba dawa, umeona bana? Mjini pale unachimbaje dawa rafiki yangu? Kuna poli pale. Umeona bana? Kwa hiyo wamekuja kufanya mambo ya kiuni, umeona bana, ambayo ukiangalia hayaleti taswira nzuri, umeona bana? Na tunashukuru jeshi la polisi, watu wameingilia pale, kila kitu kikawa sawa. Yeah.
Hiyo tuiweki kwenye utani wa jadi.
Sio utani. Utani huwezi kusema. Kwa hiyo sisi hapa tungechimba dawa kwenye mifuko afu tungerushia pale nani? Sunderland pale. Kwa sababu pale hakuna manyasi, ingekuwa ni kwa sababu kuna biashara za watu wengine, ingekuwa sio ungwana. Tumefanya hali ya kuchambana chambana, tumechukua kombe la jagi na nini tumewarushia. Yaani vitu kama hivyo tumwangonga ngonga. Umeona utani? Sasa utani unakuja unakuja una poop kabisa. Hiyo sio sawa rafiki yangu. Sio sawa. Alafu haikubaliki, unaonekana mshamba, ndo mambo wanaofanya. Umeona bana? Njoo tamba na unajua bila kuweka vile vifusi wale wanataka kuingia mpaka kwenye ground pale.
Nataka kuingia paka ground.
Mpaka ndio target yao, kwa sababu yule vifusi wangeingia mpaka pale. Umeona bana? Sasa sogea pale, okay kama. Fanya ya kufanya ambayo ni ya kiutani na sasa unakuja mpaka una pupu rafiki yangu na nini? Hiyo naona sio na nini. Mambo ya kishamba wamefanya. Binafsi siwezi kuwapongeza, lakini ndio maana dedication ya kombe nimepeleka kwa Ahmed Ally, nimempongeza, amefuta kidogo machungu, umeona bana. Kidogo naye amepata faraja. Yeah.
Ahadi za Jayrutty zinaendelea kutimia ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Pengine kwa nyie Young Africans mnavyoona Jayrutty anavyojitoa kwa wekundu wa Msimbazi na kutimiza ahadi, nini ambacho kinakuja kichwani kwenu? Iriza mbili zimeshuhudiwa katika paredi hilo.
Ni kuwapongeza, umeona bwana, lakini mapongezi kubwa ni kuchukua mataji, kwa sababu ukizungumzia gari, Young Africans inaweza kununua gari zaidi ya hili, kwa sababu unapopata mataji ndio kila kitu, kwa sababu unacheza mwisho wa siku uwe champion, si umenielewa? Sasa ukicheza afu uwi champion, umeona bwana, unakuja kusifia vitu ambavyo vya nje inakuwa sio sawa, si umenielewa? Ni sawa kama unapokuwa na good life, kwa maana una kazi, una usafiri, umeona bana, una afya pamoja na makazi. Kama kitu kimoja hapa hakijatimia, wewe hauna good life, ndio wanachofanya Simba, umeona bana. Vitu vinne je, unavyo? Si umenielewa? Ni sawa sawa wewe unamcheka ambaye mtu ana pakulala, umeona bana, labda ana usafiri wake, let's say pikipiki, alafu wewe una gari pakulala huna, ndio kilichotokea, umeona bana. Kwa hiyo sisi hatuzungumzii vitu, tunazungumzia vitu ambavyo vinatupelekea kwenye hilo kombe na kupata hicho ambacho wewe unajisifia nacho. Yeah.
Kwa upande wako Juma, na umri wako, umeshashuhudia paredi la FA ukitoa paredi la jana la Simba?
Unajua nikwambie kitu kimoja, paredi kubwa sijashuhudia, paredi kubwa umeona bwana, ni paredi la ubingwa NBC, umeona bwana. Ni sawa sawa leo hii wewe uidharau shule ya msingi kwa sababu uko chuo. Wakati unaanza primary zenu unafuata ndio wanachofanya Simba. Tumechukua NBC na maana tunaenda kucheza Champions League. Ili linakuchuja kutoka kwenye kombe lako la ndani. Sijui umenielewa. NBC huwezi ukaivunja maana hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo paredi la CRDB sijui halina mashiko kama la NBC.
Halina mashiko.
Halina mashiko.
Lakini kwa taswira ya moja kwa moja kwa maparedi yote mawili,
La Yanga. La Yanga nimekuambia tumesimamisha shughuli. Tumesimamisha? Wewe mwenyewe si ulikuwepo japokuwa sijakuona tumesimamisha shughuli mshe.
kuwepo pale.
Uchumi Kariakoo unaifahamu ilivyo. Ni kitovu cha uchumi.
Fahamu vizuri.
Tena soko East Africa na kusini. Umeona bwana? Shughuli zimesimama kwa muda gani bwana? Nilikuwa na ndugu yangu Nasoro. Maana watu wote wameacha maduka, wameacha kila kitu, wanaangalia paredi. Na kama unavyoona msafara wake ni mwendo wa kama harusi. Tumefika pale Sunderland tumekaa kwa muda gani? Maana mpaka askari ikabidi wakwazike watu jaribu kutusogeza. Umeona bwana? Kwa hiyo huwezi kulitoa thamani paredi la CRDB, nani, amini la ni NBC. Umeona bwana? Ni kubwa, umeona bwana? Ndio maana limeonekana vile.
Shukrani sana Juma.
Asante sana.